إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. علما بأن هذه الوصية هي وصية الأولين والآخرين، كما قال جل جلاله في كتابه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فالتقوى لذن هي دثار الصالحين ودأب المتقين. على كل مسلم أن يزين وأن يجمل نفسه بتقوى الله عز وجل، حيث يجتهد في اتباع الأوامر واجتناب نواهيه. Ndugu katika imani, yastahiki tumrejeshee shukrani Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ametupa fikra na mawazo juu ya kuleta ibada katika maisha yetu. Hii ni neema kubwa sana, kama vile neema zinginezo, kuwa na fikra na mawazo juu ya kuleta taa, juu ya kuleta ibada katika maisha yako ni neema kubwa sana. Kama vile kuwa na watoto ni neema, kuwa na afya ni neema, kuwa na mali ni neema, kuwa na nguvu ni neema. Kadhalika kuwa na ibada katika maisha yako pia ni neema kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Na unapokosa ibada katika maisha yako kama Muislamu, unakosa ibada au ibada inakuwa nzito kwako kama Muislamu, basi ujue uko katika hali nyingine nzito sana ambayo kwamba wewe uko ndani, yafaa utaraja, urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utake kujiuliza, kwa nini mimi ni Muislamu, nimelelewa katika Uislamu, nimezaliwa katika Uislamu, mpaka leo hii miaka 40, miaka 50, bado ibada inakuwa ni nzito kwangu, na ili uwe na fikra ya kutoka shida katika shida kama hii. Ndugu katika imani, ambalo limetukusanya hapa ni Uislamu. Lau kama si Uislamu hatungekuwa na nafasi ya kukusanyika sehemu kama hii. Lakini vile fikra yetu ni moja, wazo letu ni moja, Allah wetu ni moja, na ibada yetu ni moja, ndio leo tukawa katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima tupate kujua hii kalima ambayo kwamba imetukusanya katika nyumba yake yataka nini kwetu sisi? Yataka nini kwetu sisi hii kalima ambayo imetukusanya sisi kama Waislamu na ikatuweka sehemu moja, yataka nini kwetu sisi? Allah Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi anatuambia fa'lam annahu la Ilaha illa Allah. Kwanza jua hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna Mungu ambaye anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni Allah, ambao kwamba anajulikana kwa sifa zake. Wewe hauwezi ukakuwa na fikra ya kuabudu Mungu mwingine katika maisha yako, kwa sababu yule ambaye kwamba anastahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anajulikanwa kwa madlul, kwa dalili ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye amezileta ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, walladhi anshakum waja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Allah anatuambia walladhi anshakum, Allah yeye ndio katuumba, waja'ala lakum as-sam'a, akatupatia masikio, wal absara, akatupa macho, wal af'ida, na nyoyo zenye kukiramu vitu, qalilan ma tashkurun, na sisi tunamshukuru yeye Allah kwa uchache kabisa, hatukutaka kumjua. Kwa sababu gani Allah ametaja hizi vitu vitatu? Hizi vitu vitatu ndio vinakupatia wewe sharaf kama mwanadamu. Masikio inakupa wewe sharaf, na macho inakupatia wewe uwezo juu ya kutembea. Kama hauna masikio, hausikii, wewe sio rahisi upate kusoma. Kama hauoni, si rahisi usome. Kama moyo yako haishiki, haidab, hairekodi, wewe utakuwa hauna maana katika hii dunia. Utaangaliwa tu field nyingine uende, lakini mambo na kusoma wewe hautakuwa hapo, kwa sababu una shida ya masikio ya kusikia, shida ya kuona, na moyo wako hairekodi namna ambayo kama unatakikaniwa. Na kama ni mwanafunzi utaitwa ni mwanafunzi dali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekupa moyo ili upate kurekodi na ili upate kushika na ili upate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya mambo matatu hakuna mwenye kukupatia, ni Allah peke yake. Yeye ndio mwenye uwezo wa kukupatia. Kwa hivyo lazima Muislamu apate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyotakikaniwa. Allah anasema shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilm. Shahida Allah, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amekuwa shahidi. Yeye mwenyewe anajitolea ushuhuda kwamba hapana mmola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. Hapana mola ambaye anafaa kuabudiwa, anayefaa kunyenyekewa isipokuwa ni yeye peke yake. Wal malaika, na malaika pia wanashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulul ilm, wale watu ambao kwamba wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wamesoma. Ulul ilm ni wale ambao kwamba alulamau rabbaniyuna, ni watu ambao kwamba wameingia deep katika ibada na wameingia deep katika masala ya ilmu ya kidini na wakataka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule Mwenyezi Mungu mwenyewe anatia ushuhuda kwamba yeye yuko peke yake, na malaika wanatoa ushuhuda Allah yuko peke yake, na wa ulul ilm wote wanatoa ushuhuda kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko peke yake. Kwa hivyo hii ni kalimatu tauhid. Kwa ufupi, ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah, yeye hana ushirika katika ufalme wake, walaysa lahu sharikun fi ibadatihi, wala hana ushirika katika masala ya ibada. Sharikun fi la sharika lahu fi mulki, katika ufalme wake yeye ni mmoja. Wa fi ibadatihi kadhalika, na katika ibada yake pia yeye ni mmoja. Kwa hivyo wewe natakikana unapofanya ibada mfanyie yeye peke yake. Unapofanya ibada mfanyie yeye peke yake. Kwa sababu gani? Hakuna mwenye kustahiki kufanyiwa ibada isipokuwa yeye peke yake. Makureshi wamekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia sif lana rabbaka, Hebu tueleze kuhusu Mola wako. Sif lana rabbaka, tueleze kuhusu Mola wako. Mola wako anakaa namna gani? Mungu wako wewe Muhammad anakaa namna gani? Sisi hatumjui, twataka kumjua. Kwa sababu gani? Sisi tumepata wazazi wetu, mababu zetu walikuwa wakiabudu masanamu 313 hapa kwenye nyumba ya Al-Kaaba. Na leo wewe Muhammad umeleta fikra geni, fikra mpya ya kwamba Mungu ni mmoja. Kwa hivyo wewe Muhammad, sif lana rabbaka, tueleze Mola wako anakaje. Allah subhanahu wa ta'ala kuwataka kufungua fikra ya Makureishi, akawaambia, akamteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam Surat al-Ikhlas. Qul, waambie, huwallahu, yeye Mwenyezi Mungu, ahadun, ni mmoja. Qul, waambie, huwallahu, yeye Mwenyezi Mungu, ahadun, ni mmoja. Katika neno Kiarabu kuna neno wahid na kuna neno ahad. Ahad haina namba ya pili, lakini ukisema wahid unasema ithnain, thalatha, arba, khamsa mpaka 10, wahid. Lakini ukisema ahad haina ya pili, haina namba ya pili. Kwa hivyo qul huwa Allah, waambie Mwenyezi Mungu ahadu ni mmoja. Allahu, Mwenyezi Mungu, as-samadu, ni mwenye kutarajiwa kila kitu kwake yeye. Albashariyatu kulluha tasmudu ilayhi jalla jalalu, viumbe vyote walioko ardhini na mbinguni wote wanatarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-Samad, yeye ndio mwenye kutarajiwa, yeye ni mmoja. Kisha Allahu As-Samadu, sisi sote tunatarajia kwake. Lam yalid, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa. Hapa inafaa usimame. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala hakujieleza ndani ya Qur'ani ameanza vipi, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazungumza ndani ya Qur'ani Allah ameanza vipi. Yeye amekwambia Allah yeye mwenyewe lam yalid, yeye hakuzaliwa. Kwa hivyo wewe kama mu'min au Muislamu yafaa usimame hapa. Kwa ajili gani? Kwa sababu wema waliopita wamesimama hapa, hawakutaka kujua. Wema waliopita wakina nani? Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameambiwa Mtume lam yalid, Allah hakuzaliwa. Wala masahaba hawakuwa na fikra ya kutaka kujua zaidi, wala Mungu hajafafanua ndani ya Qur'ani zaidi, wala Mtume hajafafanua ndani zaidi ndani ya Sunna. Kwa hivyo lam yalid, Allah hakuzaliwa, wala yulad, wala yeye hazai, achukui mwanamke na akazaa naye. Walam yakul lahu, Allah hana kufuwan ahad, mfano wa kitu chochote. Allah hana kufuwan ahad, mfano wa kitu chochote. Mara nyingine shetani anakutembelea kwenye mawazo yako, anakuambia pengine Mungu anakaa hivi, anakaa hivi. Sasa wewe uko peke yako unajiambia labda Mungu anakaa hivi, Mungu anakaa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia fa kullu ma yakhtaru bibalik fallahu aksa dhalik, yote mawazo zote ambazo kwamba zinatembea na zinapita ndani ya fikra yako, ndani ya akili yako kuhusu Mwenyezi Mungu, fallahu aksa dhalik, Mwenyezi Mungu yuko kinyume na hayo mawazo. Kwa ajili gani? Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah subhanahu wa ta'ala hana for example ya kitu chochote, hana mfano wa kitu chochote, na yeye hakuzaa wala hakuzaliwa. Makureshi waliposikia hii sura imewajibu kisawasawa, wakawa na shaka tena, wakasema ajaala al-alihata ilaha wahida, huyu Muhammad miungu zote haya masanamu 313 yote haya, ajaala al-alihata ilaha wahida, anatuambia leo kuna Mungu mmoja peke yake. Inna hadha la shay'un ujab, wakasema haya jambo ni jambo ya kushangaza.
Wakasema haya jambo ni jambo ya kushangaza. Kwa ajili gani? Kifikra yao, kimawazo yao, kiakida yao, haya mambo hawakuyazoea mwanzoni. Na mwanadamu huwa akizoea mambo, kuja kutoka katika hiyo jambo inakuwa ni vigumu. Inatakikana uchukue muda kumuelimisha, inatakikana uchukue muda na masaa kumuelimisha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya kazi ya ulinganiaji miaka 23, alikuwa akiwafundisha watu tauhid na maibada zinginezo zote. Kwa ajili gani? Mwanadamu ameelelewa katika jambo fulani, leo anakuwa ni nzito kutoka katika jambo kama hili. Tayib, qala allamatu Ibn Abil Izz fi sharh at-Tahawi, anasema mmoja katika wanazuoni ambao kwamba anaitwa Ibn Abil Izz rahimahullah, Allah mrahamu, i'lam, jua sasa, anna at-tauhida, kwamba kumpokesha Mwenyezi Mungu. At-tauhid ni kule kumfanya Mungu peke yake, kwa sababu sote tunaamini Mungu ni mmoja. Kwa hivyo i'lam, jua, anna at-tauhida, kule kumfanya Mungu peke yake, awalu da'wati rusul, ni mwanzo ya ulinganiaji wa manabii. Awalu ni jambo la kwanza, da'watu rusul, ambao manabii wamekuja kuita watu kwake. Jambo la kwanza kumfanya Mungu peke yake. Wa awalu manazil tariq, na moja katika njia ya kisawasawa. Awalu manazil tariq, ni moja katika njia ambayo kwamba ni manazil, manabii wameiteremkia wakaanza kulingania watu. Wa awalu maqami yaqumu bihi salik, na ni stage ya kwanza ambayo kwamba yule mwenye kufata njia ya haki lazima asimame katika njia kama hiyo. Ha? Walihadha, kisha akasema Ibn Abil Izz, walihadha, kwa ajili hii, kana sahihu, ilikuwa jambo la sawa, anna awwala wajibin, jambo la kwanza la lazima, yajibu ala almukallaf, ni lazima kwa kila aliyobalighi kisheria, shahadatu an la ilaha illa Allah, awe na shahada ya kwamba Mungu yuko peke yake, fi mulkihi, katika ufalme wake, wa fi ibadatihi, na katika ibada yake. Allah yuko peke yake, fi mulki, katika ufalme wake, katika ufalme wake Allah yuko peke yake, wa fi ibadati, na katika ibada. Unapofanya ibada, unapoomba, unaposwali, unapofunga, unapotoa zaka, unapoenda hija, wewe an yakuna alqasdu wajha Allah azza wa jalla, iwe ni makusudio ya hiyo ibada ni kumkusudia Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha anasema lan nadharu, lan nadharu, yani wala alqasdu ila an-nadhari wala shakku kama hiya aqwal li ulil arbab al-kalam al-madhmum. Anasema lan nadharu, hakuna kuleta mtizamo wako kwenye akida. An-nadhar ni wewe ukae uchambue kifikra yako, si kulingana vile Qur'ani inataka wala sunna. Unaona eh? Kwa sababu kuna watu wamepotea katika milango ya akida. Kuna makundi nyingi imetoka katika milango ya akida. Kwa ajili gani? Qaddamu uqulahum ala nusus ash-shar'iyya, wametanguliza ile akili zao kuliko dalili za kisharia. Wao wanatumia sana akili kuliko Qur'ani na hadithi, wanatumia sana akili, wanachembua kuchembua kiakili. Unaona eh? Kama wanatumia vile mantiki na falsafa, wanatumia falsafa zao na mafikra zao kuchambua Qur'an au hadithi. Sasa anakuambia Ibn Abil Izz, lan nadharu, hakuna kuchambua milango ya akida au hadithi yote kiakili, wala alqasdu ila nadhari, wala kukusudia katika ile kuchambulia hadithi au aya yote kiakili, wala shaku, wala haifai kuwa na shaka. Maanake mara nyingine wale watu wa falsafa wanaweka question mark, sema hapa hakuna kitu kama hiyo. Kwa ajili gani? Anataka akili yake apate na akili yake, na vitu vingine hauwezi ukapata na kiakili, hauwezi ukapata kiakili. Sasa anakuambia wala shaku, wala Muislamu wewe hautakikani uwe na shaka.
Kama hiya aqwalu li uli arbab alkalam almadhmuma, kama vile watu wa ahlul kalam, wale watu wenye kutumia falsafa na fikra katika masala ya dini. Waqala rahimahullah, na akasema Ibn Abi Izz tena katika kitabu yake ile Sharh Tahawi, fi mawdhi'in akhar, katika sekta nyingine, mahala pengine, wa a'immatu salafi, anasema wa a'immatu as-salafi, wale wema waliopita. As-salaf ni wema waliopita, masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, wa a'imma rahimahumullah, na wale wanazuoni waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa Ibn Abi Izz ana comment, anafanya ta'liq, anasema wa a'immatu salafi, na wema waliopita, wasomi ya wema waliopita, kulluhum, wote, muttafiquna, wanakubaliana, muttafiquna, wamekubaliana, ala anna awwalu ma yu'maru bihi ash-shahadatani, kwamba jambo la kwanza ambalo Muislamu mtoto wako afaa aamrishwe ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Hii jambo ndio yafaa tujue kindani, na hii ndio jambo la kwanza yafaa tuwafundishe watoto, kwa sababu ni majukumu ya kila Muislamu na ni majukumu ya kila mzazi. Tayib, ndugu Muislamu, ukisema ashhadu, ashhadu, unasema nashuhudia, yani uwafiq, nakubali, wa usaddiq, na nakubali, wa umin, na naamini, an la ilaha, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, illa Allah peke yake, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii neno unaposema unasema kwa ulimi wako na unakubali kwa moyo wako. Taqulu billisan wa tusaddiquhu bilqalb, wasema kwa ulimi na wakubali kwa moyo. Hapo ndio imani yako ndio imekamilika. Baadhi ya wanazoni wanakuambia al-imanu sittu nunati, hii imani ni nuni sita. Wanazoni wengine wanakuchambulia wanakuambia al-iman sittu nunati, anakuambia qaulun billisan, qaulun billisan ni kutamka kwa ulimi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hii ni jambo la kwanza. Wa amalun bil arkani, yatakikana ulete kivitendo. Al arkan, ulete vitendo. Wa amalun bil arkan, ulete vitendo. Vitendo namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya, wale walioamini, yani wakawa na shahada mbili, wa amilu salihati, wakaleta ibada katika maisha yao, ulaika, hao viumbe, hum khairul bariya, ni viumbe bora. Kwa hivyo imani ni khamsu nunat. Unaona, qaulun bil lisan ni kutamka kwa ulimi, wa amalun bil arkan, na kuleta kivitendo. Yazidu bi ta'ati rahman, imani yaongezeka unapofanya ibada. Imani yetu yaongezeka tunapofanya ibada. Wayanqusu bi ta'ati shaitani, na imani hupungua pale mtu anapoacha ibada. Wewe unapoacha ibada, imani yako inakuwa chini chini kabisa. Hauwezi ukawa sawa na yule ambao kwamba analeta istighfar na ambao kwamba analeta ibada katika maisha yake. Kwa hivyo al-iman arba'u nunat: qawlun bil lisan wa amalun bil arkan, yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Imani unapofanya machafu inapungua, na imani unapofanya ibada huzidi. Ndio imani zetu zinakhtalifiana kulingana na ibada ya mtu. Kwa hivyo ndugu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujulisha kwamba imani yaongezeka aliposema innamal mu'minuna idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Unaona, Allah anasema hakika wale waumini wa kweli wanaposomewa aya za anapotajwa Mwenyezi Mungu mbele yao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Na hii ni alama ya kujipima imani. Unaposikia aya au yoyote ambacho yaambatana na Mwenyezi Mungu, nyoyo yako lazima iingiwe na hofu.
Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, na pindi wanaposomewa Qur'an, zadatum iman, imani yao huzidika. Kwa ajili gani? Alistima ila alqur'ani ibada, kule kusikiza Qur'ani ni ibada. Ndio Allah anakuambia wa idha quriya alqur'anu fastami'u lahu ansitu, inaposomwa Qur'ani nyamazeni na kisha musikize. Kwa hivyo alistima ila alqur'ani ibada wa hiya wajibun, kusikiza Qur'ani ni ibada na kusikiza Qur'ani lazima. Kwa hivyo unaposikiza Qur'ani uko katika ibada, wewe imani yako yaongezeka. Kwa hivyo ndugu Muislamu, sisi kama Waislamu lazima tujue kalimatu tauhid, lazima tujue kisawasawa. Na hii kalima iko na sharti saba ambao wanazuoni wamezitaja. Tukimalizia kabisa, kwanza ilmun, lazima ujue wewe Muislamu, lazima uwe na ujuzi ya dini yako, uwe na maarifa kubwa juu ya dini yako. Haifai ukuwe Muislamu jina, miaka 40 uko nao, miaka 70 uko nao, umelelewa katika Uislamu, umezaliwa katika Uislamu, leo mambo madogo madogo katika dini yanakusumbua. Wewe ni Muislamu, huwezi ukawa Muislamu namna hii. Na lazima uwe na shauku, ile morali ya kutaka kujua. La kushangaza, sisi Waislamu wengi tuko na mtihani. Wewe ni Muislamu lakini hauna fikra hata kidogo ya kutaka kujua dini yako. Hautaki kujua dini yako, haiko katika mawazo yako. Hii si Uislamu ambao kwamba yatakikaniwa sisi tukuwe nao. Muislamu lazima uwe na fikra ya kujua. Siku hizi kutokujua dini ni jambo rahisi, kama vile kusoma mambo mengine ni mambo rahisi, kadhalika dini. Waweza ukasoma dini yako kupitia lugha ya Kizungu, waweza ukasoma lugha yako kupitia lugha ya Kiswahili, waweza ukasoma lugha yako kupitia lugha ya Kiarabu. Simu yako yaweza kukusaidia wewe kusoma kitu chochote ambacho uko nao, hata ile TV yaweza ikakusaidia wewe kujua dini yako. Lakini sisi hatuna mawazo kama hii ya kutaka jua, ya kujua Uislamu. Kwa hivyo lazima tuwe na ilmu juu ya kalimatu tauhid wa yaqin. Lazima uwe na yaqin na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na yaqin. Yaqin maana yake nini? Ni kutokuwa na shaka na Mwenyezi Mungu. Usikuwe na shaka na Mwenyezi Mungu. Wa ikhlas, na lazima uwe na ikhlas. Ikhlas, Nasru Saadi anakuambia katika Qawaidul Fiqhiyya, anakuambia shay'un zaidun ala mutlaqi niyya, ni kitu ambacho kwamba imezidi nia kidogo tu, ikhlas. Kwa sababu kabla nia inakuja baada nia. Nia ni kutaka kule kule kufanya ile ibada. Ania ni wewe pale unapotaka kufanya ile ibada unamfanyia nani? Mwenyezi Mungu. Ikhlas sasa ni kumfanyia Mwenyezi Mungu 100%, an taksuda biibadatika wajha Allah azza wa jalla. Awala tanwi al ibada, kwanza wewe unatia nia ya kufanya ibada. Unakuja msikitini, lengo lako nini? Kuswali Ijumaa. Hiyo ni nia. Sasa nia yangu mimi ni kuswali Ijumaa. Al-ikhlas sasa inakuja baada ya nia. Lengo lake nini? An taksuda biha bitilka al-ibada wajha Allah, ni ukusudie kwa hiyo ibada Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha wasidq, na ukuwe na ukweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mahabbati, na kumpenda Mwenyezi Mungu, wa inqad, na kufata sheria za Mwenyezi Mungu, wal qabulu laha, na kuyakubali. Lazima uyakubali haya maneno yote vile inavyotakikana. Tukimalizia ndugu Muislamu, mmoja katika mashekha anasema, amekomenta anasema, man qala mu'taqidan bima'naha, yoyote Muislamu, huwa anaitwa Sheikh Hafidh rahimahullah, katika kitabu chake inaitwa As-Sulam, anasema man qalaha mu'taqidan ma'naha shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Anasema mwenye kuisema hii kalima na amekubali maana yake na akawa tayari kufuata maana yake, wa kana amilan bimuqtadaha, kisha akawa tayari kuyafanyia kazi yale kitu ambacho kwamba hii kalima inayajulisha. Hii kalima ina mambo mawili, inatukataza machafu na inatuamrisha ibada. Kwa hivyo wakana amilan bimuqtadaha, Ukawa wewe tayari kuyafanya ile kitu ambacho kama kalimatu tauhid inakuamrisha, fil qawli, ukawa tayari kuyafanya kama ni kitu ya maneno, wal fi'li, na vitendo, kama ni vitendo ukawa tayari kuyaleta, wamata mu'minan, na ukakufa ikawa wewe umekubali hii kalimatu tauhid, yub'athu yawm al-hashri najin aminan, utafufuliwa siku ya Kiyama najin, umeokoka, aminan, tena umesalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote imebebwa na kalima tauhid. Ndugu Muislamu, kwa hivyo lazima tuwe na kalima tauhid, lazima tuseme la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. La ilaha, hakuna chochote ambacho kinastahiki kuabudiwa, hakuna chochote ambacho kinastahiki kunyenyekewa illa Allah, illa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan Rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Uwe na itikadi kama hiyo, kisha ikawa wewe ukawa tayari kuyaleta jambo lolote ambalo kwamba tauhid, kalima tauhid imekuamrisha, au ukawa tayari kuepuka jambo lolote ambalo kwamba kalima tauhid imekukataza. Tubathu yawm alhashri najin aminan, utafufuliwa siku ya Kiyama umeokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tena umesalimika. Ndugu Muislamu, sisi ni Waislamu, na kama sisi ni Waislamu lazima tuwe Waislamu wa kweli. Haifai tuwe Waislamu jina peke yake. Alislam laysa mujarradu tasmiya, Uislamu si jina tu. Alislam an yati almar'u bilibada, ni mtu alete ibada katika maisha yake. Leo la kushangaza, wewe ni Muislamu lakini hakuna ibada unaleta katika maisha yako, si Uislamu. Wala haijalishi wewe unaitwa Hussein, unaitwa Ali, unaitwa Zakaria, unaitwa Muad, unaitwa Salim, unaitwa Suleiman. Alislam laysa mujarradu tasmiya, Uislamu sio jina. Alislam an bil ibada fi hayatik, Uislamu ni ulete ibada katika maisha yako, na unapoleta ibada ndio utabadilika fi'lan wa qawlan, utabadilika kivitendo na utabadilika kimaneno. Lakini wewe ni jina tu na una ibada. Ile kitu na kuletea Uislamu kamili katika maisha yako ni kuleta ibada. Ujitahidi kuleta ibada. Na ya pili, ndugu Muislamu, lazima tupigane na nafsi. Nafsi ni nzito, nafsi ni nzito katika masala ya ibada, na nafsi inakuwa rahisi kufanya jambo lingine la kidunia. Kwa sababu gani? Ile result unaiona haraka sana, lakini masala ya ibada ile result yake inachelewa, sio sahihi. Kwa hivyo ina maana nafsi katika ibada huwa inakuwa ni nzito, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia qad aflaha, amefaulu man zakaha, mwenye kuitakasisha nafsi yake. Qad aflaha, amefaulu nani? Man zakaha, mwenye kuitakasisha nafsi yake. Umeitakasisha nafsi yako kwa nini? Kwa kuifanyisha ibada. Unaifanyisha ibada kila siku, hapo umefaulu. Waqad khaba, na amepata hasara, man dassaha, mwenye kuingiza nafsi yake katika uchafu. Kwa hivyo ndugu Muislam, la misingi tulete ibada katika maisha yetu, la misingi tulete ibada katika maisha yetu. Na lazima tuwe Waislamu ya ukweli, wa ukweli, tusiwe Waislamu majina ambao kwamba ni Waislamu tu wanaishi kuamka. Kuna watu wanaishi kuamka, hatuna fikra ya Uislamu, hatuna mawazo ya Uislamu, hatuna mafundisho yote ya Uislamu. Ujue hii tema ambayo kwamba tuko nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza, thumma la tusaluna yawmaidin anin na'im. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma ighfir li dhunubi wastur li uyubi ya rabb. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ibadallah, sallu ala nabiyyikum fa inna Allah amarakum bis salati alayhi. وقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضي الله عن صحابة رسول الله أجمعين، لا سيما منه أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء من الأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا وسدد عنا ديوننا. اللهم اهدنا سبل الرشاد. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شر أنفسنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك. أقم الصلاة.